الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Insha Allah, khutba ya leo itakuwa ni maudhui muhimu sana ambao watu wengi wameghafilika nayo na ni sababu ya mtu kuharibikiwa hapa duniani na akhera. Ikiwa hukuwahi kuamka mapema ukajua, utajuta hapa duniani, utajuta ukiingia kaburini kwako, utajuta ukikutana na Allah, na mwisho utakuwa ni mwisho mbaya, waliyadhu billah. Lazima kujiandaa. Na khutba yenyewe ni kilima moja lakini kizito sana, alghafla, kughafilika. Wanadamu hughafilika, na tutaeleza mangapi ambayo tumeghafilika nayo, sababu za mwanadamu kughafilika na dawa yake nini, madhara yake nini ukighafilika. Si kughafilika kwamba umesahau kitu mahali fulani, utaeleza kughafilika kweli nini na nini inasababisha mwanadamu kughafilika na dawa yake ni nini, insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, ilikurubia watu kiama chao ama kuondoka kwao wale wabaya, na ilhali wako kwenye ghafla, wako kwenye ghafla. Tumeghafilika na nini ayuha alahbabu fillah? Kughafilika mwanzo ni kwamba mtu kuzama kwenye bahari ya kuipenda dunia, kusahau akhera, kwamba wewe ndiyo priority yako na kila kitu chako ni dunia, huna hamu wala hujiandai na akhera, ilhali umri wa mwanadamu hapa duniani ni mchache sana. Yatakana kwa umri mchache ukafanya machache, utapata mafanikio na maisha mazuri milele peponi, lakini kwa umri mdogo ukaharibu hapa, subhanallah, kwenye kaburi yako miaka mingapi utakuwa umeharibikiwa, siku ya Kiyama, na alafu kusimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na alafu pengine uende motoni, waliyadhu billah. Hasa alghafla ni mwanadamu kuzama kwenye kuipenda dunia ilhali waharibu akhera yake. Waipenda dunia, waishughulikia dunia, wafanya mambo ya dunia vile alivyosema Allah, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wewe ukaigeuza kwamba wewe kheri yako ni hapa dunia, umri wako unaomaliza kutumikia dunia, na ukiondoka, kumbe maskini huna chochote, umeghafilika, umeghafilishwa na shetani, ukaipenda dunia na kuipamba dunia. Ni kama yule tuliotoa kisa chake, ni kwamba ameona nyumba ya mfalme iliyopambika vizuri. Yule mfalme akiwaona nje akawa anaona wanasumbuka, wanateseka, akaambia muingie ndani ya nyumba yangu muchote mtakacho nyinyi, lakini kwa muda mchache, wala siwaelezi ni masaa mangapi wala ni madakika mangapi. Ukiingia wewe chota, kama ni pesa, ni dhahabu, ni almasi, chochote wewe chukua maboksi jaza.
Askari watakuja wawatoeni nje. Sasa kila mmoja atabahatika na yale aliyoweza kuchukua. Sasa watu wakagawanyika gurupu mbili. Kuna moja waliokwenda moja kwa moja kuchota, kujaza kwenye magunia, maboksi, manini, kutayarisha. Mwingine alijiona kwamba mimi nikilala barabarani usumbufu, shida, kuna kitanda hiki, kitanda cha mfalme ni kizuri sana, wacha mimi nilale mwanzo nipumzike. Akaingia kujipumzisha, ilhali wenzao wanachota, wakiendelea kuchota, na mara ghafla polisi wakija kuambia basi tosha, tokeni. Wale wakitolea wamejaza magunia yao, wamejaza maboksi, kuna madola, kuna madhahabu, kuna kila kitu. Huyu maskini akiamshwa, mimi lakini sikuchukua chochote, nimelala nilikuwa. Shauri yako ndugu yangu. Sasa hiyo nyumba ni nyumba ya dunia, mfalme ni Allah subhanahu wa ta'ala alokuleta akatwambia choteni, wewe chota utakavyo wewe, hakuna mtu sahihi atakuzuia wewe ushike msahafu usome. Kule kusoma ni kuchota, kila harfu moja ni 10. Hakuna atakayekuzuia wewe kuswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna atakayekuzuia wewe kutoa sadaka, kuchota, endelea kuchota. Na watu alhamdulillah, watu ambao hawakughafilika na ukweli, wanayojua thamani ya kuwa hapa duniani, wanaendelea kuchota kila dakika na wameupanga wakati wao. Wanajua kutoka kuamka mpaka kulala, mimi nikiamka, kabla ya kuamka nitafanya hili, nikiamka nitaswali tahajjudi, nikimaliza nitakwenda msikitini swali jamaa, nikimaliza nitafanya adhkari zangu, nitasoma Qur'ani yangu, nisali salatul ishraqi, nikimaliza nifanye adhkari zangu, swali ya dhuhuri, alasiri, maghrib, isha, baina al-maghrib wal isha nikae msikitini, nisali sunna zangu zote rawatib, sisengenye, sifanye. Anaendelea, ana plani yake kabisa siku yake. Na kuna wengine ni twende tu, kibahatika amepata msikiti ataingia, ikibahatika amepata salatu jamaa hata kama ni moja kwa siku twende, ikibahatika amepata Qur'ani hata kama ni twende, ni kubahatisha. Lakini yule aliyojipanga vizuri wakati wake Mwenyezi Mungu humtilia baraka. Anajua wakati huyu mimi hufanya hiki, wakati ule hufanya hiki. Mtu atakaje kumharibia programu yake, umwambie mimi nina plani fulani tayari. Lakini mwingine huwa hana plani yoyote, ni kwenda twende. Utakuwa ndugu yangu kama yule aliyokuja duniani kupumzika, alilala juu ya kitanda, akiambiwa kutoke, irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, kuanza kulia, nirejesheni na mimi nifanye mazuri, sikubeba chochote, nimeondoka, umri wangu kidogo nimeuharibu. Kalla, Mwenyezi Mungu amekwisha, chansi ni moja, fursa yako ni moja, si kama university ama colleges ama school. Ukiwa una exam utakaa exam ile, umefeli, utajaribu mwakani, utajaribu tena. Ndugu yangu, fursa yako ni moja hapa duniani, ukafeli mbele ni mabaya. Kule kwenye kutoka roho yako shida, kuingia kaburini shida, kusimama siku ya kiyama shida, kuwa kupimwa amali zako shida, na alafu fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wengine watapelekwa peponi, wengine watapelekwa motoni, waliyadhu billah. Hasa mtu ghafil, mtu aliyoghafilika kweli ni yule ambaye anajenga dunia yake ilhali yuharibu akhira yake. Yeye masaa yake yote kama ni kazi, ni kusukuma, sala ziingie zitoke na kila kitu, hata hajali, yuenda tu yuharibu akhira yake. Ndugu yangu, mpaka uregee nyuma, upige breki, uangalie wangapi leo. Kila siku tukifungua social media tunaona inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fulani amekwenda, fulani amekwenda, fulani. Hakuna siku, hata siku moja siku hizi kuona kwamba leo alhamdulillah, kila siku ndugu yake fulani, mamake fulani, huyu yule na kila kitu, ni alama za kiyama. Kuwa vingi vifo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, vifo vya ghafla, mtu ameshikwa leo, kesho kwa mtu amepigiwa mtu saa 9 za usiku, huyu kidogo tunamuona mgonjwa saa 11 tano, mwingine leo amepelekwa hospitali.
Nimetanguliza nini mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukiharibu ni kama mtu hapa, nyumba ya dunia ni nyumba temporary. Temporary mwenyewe atakutoa saa yoyote without any notice. Ukikaa kwenye kuishi nyumba zetu, wewe una haki yule landlord akupe 30 days notice. Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huna haki, itakuja ghafla. Almautu yati baghtatan, ghafla. Niko nasali, twende huko chooni, ile clock inaenda inatiki, kila dakika zinatiki, ikiisha, itakapoisha, wewe uko kwenye safari peleka gari, kama imeishia hapo itaishia hapo, gari ingie kwenye msitu, uko chooni, utamalizia hapo. Muhimu ndugu yangu, alghafil ni yule ambaye anaitengeneza ile nyumba ya temporary ilhali waharibu nyumba yake ya permanent. Ikiwa una nyumba yako mzuri, unajua mfano umejenga nyumba yako mzuri five bedroom Nyali, uko hapo umekodisha room, pesa zako zote wewe wazitia hapa, na ile nyumba yako karibu wewe waenda kuhama kwenda kule. Ni akili gani ikiwa pesa zako zote wewe kwa nyumba ya mtu waitengeneza, wafanya wa nini, ukienda kwako hakuna chochote? Ndio moja kwenye masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba wenzake alipokuja kumtembelea akamwambia, mbona nikiangalia sioni mafanya ya fahari manini, mbona vijitu simple simple? Anamwambia, mimi niko kwenye nyumba ya temporary, mwenyewe ameniambia jiandae, saa yoyote nitakutoa. Mimi nina nyumba ambayo najiandalia ya permanent, nikipata changu mimi hupeleka kule. Si akili pesa zangu zote nimalizie hii nyumba ya temporary, kule yangu mzuri ya milele ni haribu. Alaqilu, mtu akili ni mtu ambaye anajihisabu, anajitengezea akhira yake, na alghafilu, mtu aliyoghafilika na haki, ni kwenda tu, umri unakwenda unakwenda unakwenda, ndugu yangu, hata upigi breki wala hutahamaki kidogo. Leo fulani amekufa, kesho fulani amekufa, kesho fulani amekufa, na siku yangu itakuja, itakuja kwa ghafla. Lazima ujiandae. Alghafil anasema yajtahidu fi jam'i almal, yeye ataka tu kukusanya mali min halalihi wa haramihi, mali yawe ni halali, yawe ni haramu, yawe ni ya riba, yawe ni ya kuiba, yawe ni dhulma, bora amepata. Hata hana habari, bora amepata. Yamlau batnahu bilharam, ajaza tumbo lake na starehe zake kwa haramu, na wala yubali, wala hata hajali wala haoni kwamba yafanya chochote kibaya. Wayataladhadhu bidhunub, fastarehe madhambi hata si chochote kwake, yuazini yakifanya na kila kitu kwake si chochote. Hakuna kupiga breki ukakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukatubia. Watu maghafilin wanaoishi kwenye ghafla, ambao wako kwenye danger ya kujiharibia dunia yao na akhera yao, wana alama. Na ujiangalie ukiwa alama kama hizi, ndugu zangu, huko kwenye yoyote, piga breki kabla ya mauti kuja kukutembelea ghafla. Ya kwanza alama anasema ni atakasulu an taat, yeye ni mvivu kwenye mambo ya taa. Ikiwa sala zake za jamaa ni mvivu, hata swali nyumbani. Ikiwa ni sala za sunna, mara anazijali, mara hataki swali kamwe. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala munafiqin alisema, idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Ni alama kwamba wewe ni mvivu kwenye mambo ya kheri, kwenye kutoa, kwenye kuswali. Jambo la kheri ngojea baadaye, siku nyingine tutaona, tutafanya. Wewe taasifu, tubia ndugu yangu, bado mdogo mimi, nikiwa mtu mzima nitakwenda haji mimi, zitafutwa zote ndugu yangu. Wallahi leo ninapozungumza mimi nikimaliza, so many people watakuwa wamekufa. Every 30 seconds duniani mtu mmoja wakufa. Less than 30 seconds siku hizi. Zamani statistics walionyesha 30 seconds tayari mtu mmoja. Wewe angalia kwenye lisali moja ni 30 seconds ngapi? Sasa Takasulu an taat ni moja kwenye alama ya watu ambao wameghafilika, wanaharibu dunia yao, wanaharibu akhera yao kwa kuipamba dunia yao. Alama ya pili ya mtu ambaye ameghafilika ni kwamba istisgharu muharramat, kwamba yeye jambo la madhambi, mambo ya haramu, mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake si chochote. Akifanya madhambi hata hajali wala haoni kwamba ameharibu chochote. Akizini, akila mali ya yatima, akidhulumu, akila riba, haya yote ni alkabair, utayakuta kwa mtu mmoja peke yake. Kuzini, kufanya dhulma, nini. Ndugu yangu wewe walala usiku, una hakika kwamba utaamka? Wallahi una hakika kwamba wewe usiku ukilala utafika asubuhi? Wangapi wanalala na afya yao, wanaamka tayari ametangulia mbele ya haki. Sasa anasema istisgharu almuharramat. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu arda, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaonyesha kufanya kompea watu wema walivyokuwa wakiogopa madhambi yao na watu wa leo. Anasema innal mu'mina, mtu mu'min anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yara dhunubahu kaannahu qa'idun tahta jabal, anajiona kwamba yeye amekaa chini ya jabali kubwa sana na yuko hapo chini ya jabali, yaogopa lile jabali limwangukie saa yoyote. Wewe imagine kama imetokea earthquake, jabali liko tu hivi hivi na wewe umekaa pale. Anasema mtu mu'min mwenye kumwogopa Allah anajiona akifanya dhambi, yajiona yeye yuko kama chini ya jabali na aogopa lile jabali limwangukie. Lakini anasema mtu ghafil, mtu mbaya, fajir, yara dhunubahu kadhubabi marra ala anfihi, anajiona zile dhambi ni kama kinzi kimepita juu ya pua yake, anakifanya tu hivi. Umezini hata si chochote, umefanya hata huogopi kwamba mimi leo nafanya jambo hili, naingia kwenye zina, roho yangu yaweza kuchukuliwa hapo kwenye hali hii, nipate suul khatima. Wewe watanguliza zile raha za dakika 10, nusu saa kuharibu, na Mwenyezi Mungu yakuangalia, malaika wanaandika na kila kitu. Wewe uko tayari upate zile starehe mbili tatu, hata kama Mwenyezi Mungu ataghadhabika na wewe, na ukimaliza waona ni kama si chochote, wamwambie he, next round ni lini? Na machafu yote, waliyadhu billah. Si kwamba umeteleza, shetani amekupeleka, umefanya yale mabaya, ukakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wafanya booking. Haya, itakuwa na lini sasa next time? Wewe utakuwa hai wewe unajipa hope ndugu yangu wa kufanya maasi, pengine utakuwa hata umekufa. Sasa anasema mtu ghafil anaojiharibia dunia yake na akhera yake, ni alama yake dhambi kwake, madhambi ni si chochote. Yajiona tu ni kama nzi yuko hivi, anasukuma tu kidogo. Lingine hiyo, ahbabu fillah, anasema alama ya tatu ya mtu ghafil aliyoghafilika kweli ni kwamba mwenye kupenda maasi machafu, yeye yajipanga, yuwawekea time, yuwapenda, yuwafanya yote na yuwatangaza, yuko na mtu wa haramu, amefanya haramu, atakwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu arda, anasema kullu ummati muafa, umati wangu wakitubia wakifanya watasamehewa madhambi yao. Umati wangu Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yao, illa almujahirun mujahirin, isipokuwa wale wanaofanya kwa jahili. Ni vipi kiwaziwazi? Ni vipi wewe umefanya zina, umefanya machafu yako kwa siri, Mwenyezi Mungu amekustiri. Asubuhi wewe upige fulani, ndugu yangu, mimi jana nimefanya, nilikuwa hoteli fulani, nikafanya fulani na msichana fulani hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amekustiri, unakwenda wewe unaondoa ile sitra ya Mwenyezi Mungu, basi ughadhibika Mwenyezi Mungu, ukasirika. Watu kama hawa wasamehe Mwenyezi Mungu ni hatari. Na leo imeenea, watu hawajali ndugu yangu, Picha na mwanamke kwa haramu uitie kwenye mafacebook, ufanye mambo yako uyatangaze, ni hatari. Umeteleza ndugu yangu. Naam, mtu yoyote huteleza, hakuna ambaye amekuwa amehifadhika na kufanya madhambi isipokuwa mitume na malaika. Lakini mwanadamu awe shekhe, awe sharifu, awe mdogo, awe mzima, huweza kuteleza, lakini kule kujiandaa, kule kufanya, kule kutangaza, kule kwamba wewe hata hujali huoni kwamba umekosa, hapo ndipo hatari. Ghafla ndiyo hapo. Na alama ya mtu mwenye ghafla ambayo yaishi kwenye hatari ya kuharibu dunia yake na akhera yake, alama yake ni tadyi'u alwaqt. Huyu yuwapoteza wakati wake. Kuona wewe kwamba wakati hauna thamani ni alama kubwa, ndugu yangu, umeghafilika na akhera. Watu wanajipanga, wengine anasema moja calculation, mimi 15 minutes inanichukulia kumaliza juzu moja ya Qur'an. Akicalculate by 7 hours akwambia mimi nimemaliza Qur'an nzima. Anafanya calculation zake, mimi kumsalia Mtume mara 10,000 kila Ijumaa, hufanya calculation zake na kila kitu. Wakati ndugu yangu, hakuna kitu chenye thamani kama wakati wako. Waktuka rasu mali, ni rasilimali yako wakati wako, ukapoteza hairudi. Hapa na yoyote anaoishi duniani leo ni 2021, tarehe mosi 2021, kama president ama queen ama yoyote aweza kutoa bilioni 100 akakurejesha sisi 2020 atuonyeshe. Wakati ukishakupita kwa heri, Ramadhani imekupita ndugu yangu, utatoa umri wako wote, huwezi kuipata, imekupita. Ndio tumeambiwa wanadamu wakati wake ni wakati mtatu, mama pale yamekupita ndugu yangu, wewe tubia kwa Mwenyezi Mungu na ushukuru yale uliojaliwa kuyafanya. Walmuammalu ghaibu, yatakayokuja next year hapa tulioko, ndugu yangu, twaweza kufika next year tusifike, twaweza kufika magharibi tusifike, na vifo vilivyokuwa vimeenea, twaweza walmuammalu ghaibu, yatakayokuja Mwenyezi Mungu ambaye anajua. Walaka alwaqtu alladhi anta fihi, sasa ndio wakati wako, patiliza, patiliza ndugu yangu, hujui mwanadamu hajui, pengine leo alasiri ndio mwisho wa umri wako. Hapa hapa Mombasa, mmoja kwenye ndugu zetu alimtumia message mwenye rafiki yake saa 4 za mchana, alikwenda kumzika, alisema ni rafiki yake na akatia posti kwenye Facebook, nasikitika ndugu yangu kupoteza, ulikuwa rafiki yangu mzuri na hivi na hivi. Wallahi, baada ya asri na yeye pia amezika, saa 8 amekufa. Watu wakamwandaa haraka haraka saa 10, na yeye baada salatu al-asr, ndugu yangu, yeye alikwenda maziarani kuzika baada salatu al-asr, watu wakirejea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pia wakianza kutembea kuacha peke yako utaweza kusikia viatu zao. Siku hiyo hiyo, ndugu yangu, usiwe kwenye ghafla, madhambi yamekufaa kabisa, lazima tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Alghafilu man yudayyi'u waqta, ni mtu ambaye anapoteza wakati wake hata hajali, hajali kulala masaa yote. Wewe unapoambiwa, madaktari wengine wanapokuambia wewe kulala masaa 8 ndio yatakikana, wewe ikiwa umri wako umekuwa miaka 60, miaka 20 utakuwa umelala. Mtu ambaye yuko okay, sio wale wacha Mungu sana, ni yule wanasema mwenye kugawanya wakati wake mahali patatu, masaa 8 alale, masaa 8 afanye kazi 9 till 5, masaa 8 afanye ibada, masaa changanya mara mahali patatu. Na kuna wengine, mmoja kwenye wanazuoni anasema mimi sikumbuki siku nimelala more than 3 hours, masaa 3. Lakini twalala, tukilala, tukilala, mara utalala na usiamke. Ni hatari ya kupoteza wakati. Ndio shairi anasema alwaqtu kasayf in lam taqta'uhu qata'a, huyu wakati wako ni kama upanga, ikiwa wewe hutumii utakutumia wewe kumalize wewe.
Sasa ni hatari. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema neema mbili Mwenyezi Mungu amewapa wengi, lakini hawajui thamani yake na wazipoteza, wachezea hizi neema mbili. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wardah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Hizi mbili huwezi kuzinunua. Ndio yule mmoja mwanachuoni aliposikia mwanafunzi wake akamwambia, mimi naenda Tanzania, nikuletee zawadi gani? Akamwambia, kama kuna afya ya uzwa ninunulie na mimi niletee. Hakuna. Ukiwa mgonjwa ndugu yangu huwezi. Matajiri hawangekufa, matajiri hawangekuwa na heart attack, hawangekuwa na blood pressure, hawangekuwa na diabetes. Weka na yule tajiri ndiye mwenye kuavoid chakula cha diabetes, cha sukari, cha nini, juisi hatari, hichi hakidari, kile hakidari, yogopa zaidi. Ni'matu siha wa ni'matu faragh, wakati huwezi kununua hizi mbili ndugu yangu, wewe hata ukawa tajiri gani, malakul maut amekuja kutembelea, kuna balance ya milioni 20, mwambie 19 tu kwa wewe, niongeze siku moja, siku moja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ikifika wakati wako unalolifanya, uko tayari, uko tayari, ni mgonjwa, una afya, uko nyumbani, uko kazini, ni mdogo, ni mtu mzima, shauri yako, wakati wako ukifika. Man mata bisayfi au bighairihi taaddadat alasbab walmaut wahidun. Taaddadat alasbab. Nakuuliza, amekufa kwa nini? Maradhi gani maskini? Alikuwa na nini? Alikufa kwa sababu wakati wake ulimalizika. Iwe ni korona, iwe ni kansa, iwe chochote. Ikifika wakati wako, hakuna dokta fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqila man raq kalla idha balaghat at-taraqiya, roho inapofika hapa. Waqila man raq, wako wapi walimu kumsomea, madaktari wenye kumsefu, wako wapi wanaitana kwenye emergency? Wadhanna annahu alfiraq, huyu tayari ameona kwamba yaondoka. Waltafat as-saqu bis-saq, utaona miguu yake ameshaelezanisha pamoja. Yuenda wapi? Safari ni wapi? Ni ile safari tuloghafilika nayo, ila rabbika yawmaidhin almasaq, yuenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatari ni huyu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alisema fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Hakujali swala zake, hakujali zaka, hakujali kutoa sadaka. Sasa yuenda mbele Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ilhali ameghafilika ndugu yangu, ameharibu dunia yake na ameharibu akhera yake, waliyadhu billah. Na kwanza kabisa kukaribishwa kwake ni ile roho yake itoke vibaya. Mwanadamu anapoondoka duniani, hizi ndizo step anazoondokea. Mwanzo utapokonywa ile roho, ikiwa ni mtu mwema, farauhun wa rihanun wa jannatu na'im. Amma in kana min ashabi al-yamin fasalamun laka min ashabi al-yamin. Lakini Mwenyezi Mungu anasema amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. La kwanza step za mwanadamu kupokonywa ufalme wake, mwanzo mwili ambao ulikuwa na nguvu, ulimi ulikuwa ukitolea watu ujauri, wanijua mimi nani. Mwanzo utapokonywa ile roho, uonekane kwamba mwili ule haufai chochote. Ukishamaliza, wale ahli yako watakupeleka kwenye kaburi, watakaokukimbia ni ahli yako wa kwanza. Ya tatu watakaokukimbia ni mali yako. Wakisharudi calculation zaanza zafanya na kila kitu, wewe hata hujafikisha siku 7 mali yako pia yamekuacha, watoto wako pia wanakuacha, watarudi nyumbani, wengine ni wadogo, waanze kumuita mtu mwingine baba, nyumba yako aanze kuingia mtu mwingine, mke wako awe mume wake mwingine, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda anasema hakuna kitu ambacho nimejuta kama siku moja kwa umri wako umekwenda na amali yako haikuzidi. Ma nadimtu ala shay'in kanadami ala yawmin gharabat shamsuhu naqasa fihi ajali, umri wangu umepungua, walam yazdad fihi amali, amali yangu lakini haikuzidi. Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi alisema maneno mazito, alisema kila siku mwanadamu ananadiwa kila siku, ma min yawmin yanshaqu fajru, kila asubuhi, ule asubuhi ukitoka unakunadia wewe, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ana yaumun jadid, mimi ni siku mpya, wa ala amalika shahid, amali zako nitatolea ushahidi siku ya Kiyama. Anasema faghtanim minni, patiliza kwa siku yangu hii, fa inni la a'udu ila yawm al-qiyama, mimi nikishakupita sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Leo tarehe 1 2021 haitorudi tena mpaka siku ya Kiyama, lakini amali uliozifanya iwe ni nzuri iwe ni mbaya zitakushuhudia siku kama ya leo. Ghafla, ayuha alahbabu fillah, watu tumeghafilika. Mtu huenda ni kama gari ile katika breki, huenda yafanya mabaya bila kufikiria. La kwanza ameghafilika na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allujuu ila Allah, umefanya umechotwa na shetani, mara nyingine sema tosha ndugu yangu, visije nikahiwa hali hii mbaya. Na rahma Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, umemuasi miaka mingi sana, utubie kwa muda mchache kusamehe yote yale, lakini endelea akubebeshe mzigo wote ule, ukawa wewe hata masaa yako ya mwisho umetubia kweli, ukarejea kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe yale yote. Wangapi amesilimu? Juzi mmoja tunaambiwa amesilimu mama, mwanamke wake alikuwa na yeye yuamuomba kusilimu, yuamuomba kusilimu, yuampa dawa miaka mingi. Juzi yuko hospitali saa 9 za mchana amfanyie dawa na yuko kwa hali kwamba ni mgonjwa, yuampa dawa, akimpa dawa akasema sawa mtoto wangu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baada salatu al-asr ameaga dunia. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala al-janna, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeghafilika na tauba. Mwenyezi Mungu rahma yake ametupa raba. Umefanya mabaya, umeteleza, hii hapa raba, futa na usifute. Mimi nina rahma, anasema Mola kwamba yale nikubadilishie nifanye mazuri. Ukawa wewe ni mkweli kwenye toba yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, yale machafu yako kwa rahma zake amekuona ni mkweli, umejuta, umerejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Tumeghafilika ndugu yangu, una dhulma umebeba mzigo, umedhulumu watu, una riba unayo, umechukua mali ya yatima unayo, unajua ukilala waweza usiamke alfajiri, lakini upigi breki kwamba nirejeshe hizi dhulma, nisijibebe. Waqad khaba man hamala dhulma, hakika amekuwa na hasara kubwa sana mwenye kuja siku ya Kiyama kwamba amebeba dhulma. Sasa muhimu ndugu yangu, usiwe umebeba ule mzigo na hata hujali, waweza ukachukuliwa ghafla. Usighafilike kama una haki ya mtu, una dhulma ya mtu, regesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu hakika amejidhulumu kwamba wewe usiku ukiingia huandiki wasia wako. Mwanangu njoo, mimi nadaiwa fulani kadhaa na kadhaa, na mimi namdai fulani haki yangu. Usiku ukilala lala kwamba huamki tena. Sayyidina Abdullah ibn Umar anasema idha amsayta fala tantadhir al-masa, fala tantadhir as-sabah, wa idha asbahta fala tantadhir al-masa. Ukishaingia na usiku usifikirie utafika asubuhi. Wangapi? Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu mu'min yafaa usiku walala wasia wako umeandika, ukaenda mbele Lala umeandika deni langu ni kadhaa, mimi nadaiwa na fulani na mimi namdai fulani na kila kitu. Wasia lazima kila siku uhakikishe, lakini mara nyingine waweza kumuuliza mtu ana miaka 70, ana miaka 90, hata siku moja hatakuhusu, wala hakuna mtu anajua ana nini, ana deni gani, anafanya nini. Lingine, tumeghafilika na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patiliza umri wako mchache. Ikiwa tumesema masaa 8 kwa siku umelala, miaka 20 umelala ndugu yangu, na miaka 15 kabla hujabalighi hayajahesabia tayari 35. Toa ya maradhi, toa mengine, toa mengine, utakuwa umebakia na umri mchache kabisa ambaye wataka kwenda ujenge pepo ya milele. Muhimu ndugu yangu, usighafilike na dhikrullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuutumia ulimi wake kwa mtaja Mwenyezi Mungu, mathalu alladhi yadhkuru rabba walladhi la yadhkuru rabba kamathali alhayyi walmayyit. Ulimi umepewa, hautaki chaji, hakuna batri kwenye ulimi mpaka Mwenyezi Mungu aichukue ile uwezo wa kuzungumza, lakini waweza kuendelea. Anasema mwenye kuwa anamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi haandikwi minal ghafilin. La mwisho, ayuha alahbabu fillah, sababu zinazosababisha watu kuwa na ghafla ni kupenda dunia. Kupenda dunia ndiyo hatari. Hatari, penda, ishi vizuri, hakuna aliyokukataza, lakini usiwe waipamba sana dunia kuharibu akhera yako. Hapo ndipo hatari. Lingine ni kwamba hatujui na hatumjui Mwenyezi Mungu vizuri. Tumsome Allah, tumwelewe rahma za Allah, tuelewe inna Allaha shadidul iqab, tusifanye mtezo, tuangalie adhabu al-qabr, tuangalie adhabu an-nar, tusome haya yote yatakuwa na alafu tuzingatie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, tembeleeni makaburi yatawazungusha, mkumbuke akhira. La kusikitisha, lakini leo tunaenda makaburini, watu kucheka, watu kufanya, watu kunini, wengine wavute sigara zao, hawajali. Moja kwenye watu wema alisema sisi tulikuwa tukifiliwa na watu, kila mtu huzunika, kila mtu yataamal, humjui nani aliyofiliwa. Lakini leo mpaka yule kijana ambaye amefiliwa na babake utamwona pale yote. Tumeghafilika. Thumma qasat qulubuhum fahiya kalhijar au ashaddu qaswa. Lingine linalosababisha ndugu yangu kuwa na ghafla ni kathratul maasi, kuendelea kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukitaka kujilinda na ghafla, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumjue Allah, tujifundishe elimu. Al-iktharu min qira'ati al-Quran, kusoma Qur'ani kwa wingi yaondoa ghafla. Al-iktharu min dhikrillah, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi yaondoa ghafla. Al-muhafadhatu ala salawati al-khams, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hafadha ala haulai salawati maktubat, mwenye kuhifadhi swala hizi, kusali kwenye nyakati zake, lam yuktab min alghafilin, Mwenyezi Mungu hamwandiki kama watu waliokuwa wameghafilika. La mwisho, al-iktharu min dhikri al-maut, kukumbuka mauti. Saa yoyote ukumbuke mauti, tembelea ahli yako, angalia saa yoyote ndugu yangu, leo watangazwa huyu amekufa, yule amekufa, yule amekufa. Siku yako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun itakuja, mahma tala zaman, siku yako itakuja. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Maradhi yaliyoenea Mwenyezi Mungu atuondolee, shida zilizoenea Mwenyezi Mungu atuondolee, mwaka ulioanza Mwenyezi Mungu uje na rahma zake, na wale waliokuwa hospitali na maradhi Mwenyezi Mungu awape shifa, waliokufa ndugu zetu, ahli zetu, babu zetu na Waislamu kwa jumla, Mwenyezi Mungu awarehemu, na sisi Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maradhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi